Zungumza na walimu wote wa boxing hapa Tanzania, walimu bora, huwezi kuacha kutaja jina la Mzonge Mamoto. Tukariri hivyo, nakwambia hivyo kwa sababu balaa lake huwa linaonekana siku kama hizi, siku za mabingwa. Karibu tuzungumze naye. Naitwa Watan Abdulaziz. Mwalimu, habari yako?
Habari yangu mimi nzuri, niko vizuri, namshukuru Mungu kwa kweli.
Hongera kwa haya ambayo unayafanya kila siku, kila usiku wa mabingwa, usiku wa vitasa unaweka rekodi zako. Hongera bwana.
Asante sana, namshukuru Mungu.
Mwalimu, unaweza ukatuambia kipi hasa kinasababisha wanafunzi wako ambao unawafundisha wanakuwa bora lakini hawakuangusha wanapofika katika ulingo?
Kitu cha kwanza ni umakini na usikivu wa kocha anasema nini ili aweze kufanya. Kitu kingine, mchezaji ili aweze kufanya vizuri, asicheze na washabiki, acheze na kocha tu. Miluzi mingi inampoteza mbwa, lakini mchezaji kama atamsikiza kocha, kila kifanya refa akimstopisha mchezaji, yule mchezaji atakwenda kwa neutral corner na kumwangalia kocha na kumwambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Lakini mchezaji na maana akiwa anakwenda kupigana tu, maana kuna kupigana na kucheza mchezo kama mchezo. Watu wengi wanapigana, ngumi sio ugomvi, ngumi ni mchezo kama mchezo mwingine. Kwa hiyo mchezaji atakiwa amsikilize kocha, kapiga ngumi hii, kapiga ngumi hii, kapiga sehemu fulani, kapiga sehemu fulani. Akikufuatisha kocha na kusikiliza kocha kwa makini, basi kile ulichomwambia akikifanya, hatumalizi raundi, lazima mtu atalala.
Ndio. Mabondia kutoka jeshini, walimu kutoka jeshini huwa wana sifa za kipekee tofauti na mabondia kutoka mtaani na wengine wa kawaida. Ninyi mnajivunia nini? Kwa nini mnakuwa special tofauti na wengine?
Kitu cha kwanza, sisi ni wanajeshi. Mwanajeshi washindwagi. Popote sehemu ngumu, ikishindwa sehemu yote ngumu, lazima apelekwe mwanajeshi. Sasa sisi ni wanajeshi wenyewe. Na sisi kazi yetu kila siku, siku na mchana kupigana. Siku zote sisi tupo kambini. Mchezaji kama atatoroka kambi, atakuwa yuko mabusu na kutoa na kufungiwa mashtaka. Kwa hiyo sisi ni discipline. Boxing ni discipline, sisi tuna kofia mbili. Kofia kwanza ni wanajeshi, kofia pili ni wanamichezo. Kwa hiyo sisi tunafuata sheria na kanuni za kijeshi, sio michezo tu. Tunamsikiliza kocha siku zote tuko kambini. Kwa hiyo sisi lazima tufanye vizuri. Isitoshe, maboksa wote unaosikia kama timu ya taifa watakuwa wako wametokea jeshini. Na mimi mwenyewe nimekaa timu ya taifa miaka 25. Nimecheza mashindano mbalimbali, Olympic, Commonwealth, World African Games, Zone 5, East Central, mashindano ya dunia majeshi SISM. Kwa hiyo mimi kitu ninachokifundisha si bahatishi, ni kitu ambacho kile kinachokitoa ni sawa sawa. Kwa hiyo nikikwambia fanya hivi, ukifanya hakuna kinachoshindikana.
Selemani Kidunda, mwanajeshi pia, lakini pia anavaa kofia nyingine ya wanamichezo. Ni bondia wa aina gani katika ubongo wako mwalimu?
Kitu cha kwanza ni msikivu na anakuelewa vile kocha, sio kupigana. Ukamwambia kafanya hivi, kafanya hivi, ndivyo anavyosikia. Kuna watu aina mbili. Binadamu mzuri, kuna mwingine akiambia maneno hapo hapo anajibu, lakini Kidunda anakuwa kama mbwa. Mbwa maana yake ni nini? Mbwa ukimwambia anasikia, lakini hakujibu. Hata kikosha ukimchapa, ukimpiga makofi, anatulia, hawezi kukujibu. Kwa hiyo sisi wanajeshi ni discipline, kwamba fanya hivi atafanya. Ukimwambia hata usiku amke kufanya mazoezi atafanya. Kwa hiyo lazima anakuwa mzuri.
Kuna nafasi ya Kidunda kuwa bondia bora hapa Tanzania, njia ya kuelekea huko ikoje?
Sisi hapa, sisi kwanza wenyewe ni mabora. Sio kwamba atakuwa bora, sio wenyewe ni mabora. Kwa sababu mchezaji wote anayecheza Olympic ni mchezaji bora. Kwa sababu Tanzania wamemtumikia sana Kidunda. Kidunda amepigana Olympic, Commonwealth, World African Games. Mashindano ambayo nimepita mimi na yeye kapita. Kwa hiyo maana yeye yuko nyuma yangu. Kwa hiyo vitu ninavyomfundisha vinaenda vile vile. Hata duniani, mashindano ya dunia ya mwaka juzi 2019 alikuwa mchezaji wa 5 duniani, alikuwa mchezaji wa 5 kwa mashindano ya dunia majeshi, si zimu. Mashindano yote ya majeshi yote duniani. Kwa hiyo maana Kidunda ni msikivu na anakuelewa unachomwambia. Afu Kidunda hapigani. Anacheza ngumi kwa akili, anacheza sio kupigana ngumi ovyo ovyo. Kila sehemu anapopiga anajua sasa hivi naenda kupiga wapi, ndivyo anavyofanya. Na mchezaji kila anapokuja ndivyo anavyopiga.
Mwalimu, kuna wanafunzi wanahitaji labda huduma yako, wanahitaji kufundishwa na mtu, wanahitaji kufundishwa na ubongo wako na akili yako. Wana nafasi gani? Unawaambia nini watu ambao wanahitaji kufundishwa na wewe boxing?
Mimi mtu yote nampokea na namfundisha, kwa sababu huu ni mchezo kama vile dini, kwa sababu dini usikie peke yako, ukipata dini mpe na mwenzako ili tuweze kufanya vizuri. Ni sahihi.
Vigezo, hakuna vigezo vya mtu ili afundishwe na wewe.
Inadepend kitu kimoja, lakini kwa sababu sisi wanajeshi mazoezi tunafanya jeshini. Na raia hawezi kuingia jeshini bila kuwa na kibali. Anapokuwa na kibali anaweza kupata kibali na kaweza kuingia jeshini.
Mwalimu, mimi nikushukuru sana, mimi nataka kujifunza bwana.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Napokea kwa mikono miwili.
Asante sana mwalimu.
Asante sana.
Nimezungumza na mwalimu hapa na kile ambacho amekiongea nadhani umekisikia. Soon Alwatani na mimi naenda. Nataka nipimane ubavu na wenzangu bwana, naweza, kwa sababu kila kitu katika maisha ni kujaribu. Ukijaribu unaweza ukafanikiwa. Labda huku kwenye utangazaji najaribu na bahatisha bahatisha huko kwenye ngumi labda ndo kwangu. Unanishauri vipi? Comment hapa, nataka nisome comment yako. Comment hapa.
Unanishauri vipi? Nyuma ya kamera ni Albert Mringo, tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi. Nikienda nikishindwa kupigana huko nitakuwa na mabingwa wa ulinzi, watanilinda vizuri na hakikisha sipasuki, sitoki damu. Pia tunadhaminiwa na Merere Sportswear, wauzaji bora kabisa wa vifaa vyote vya kimichezo. Nenda pale Kariakoo, mtaa wa Mafia, watakuhudumia vizuri kwa sababu wenyewe ndio wauzaji bora kabisa wa vifaa vya michezo. Nenda pia Instagram andika GF Trucks kwa sababu hawa ndio mabingwa wauzaji wazuri wa malori aina ya FAW, bila kusahau mitambo mepesi aina ya XCMG, GF Trucks and Equipment Limited. Bwana we, hawa ni mabingwa kweli kweli. Albert Mringo ndo ana shoot video hii. Endelea kufuatilia Mpenja TV wewe.